Namshukuru Mungu tena kwa jioni nyingine kumaliza Sabato hii tukiwa na amani na furaha. Ni Sabato ya pekee sana katika maisha yangu. Nafikiri na wewe ni ya pekee. Tuangalie mambo machache katika jioni hii tunapokwenda kufunga siku njema, siku takatifu, siku ya Sabato, siku ambayo inaleta mjadala mrefu duniani. Ukitaka kuleta mjadala wa kiimani, ukigusa tu Sabato inaleta mijadala mirefu sana. Lakini ndiyo siku ambayo Mungu anaiangalia sana, kwa sababu inatambulisha uumbaji. Bila Sabato hakuna uumbaji. Yaani bila birthday yako wewe hujazaliwa. Si kama mtu anasema nimezaliwa alafu hajui lini amezaliwa, hana tarehe aliyozaliwa, huyo amepoteza historia. Sasa Mungu hakutaka kupoteza historia, ndio maana alianzisha Sabato. Ni ukumbusho wa kwamba Mungu alifanya kazi siku ngapi? Sita, na ya saba akapumzika. Yaani ukishafika kwenye kupumzika Sabato, licha ya kwamba ni shughuli inayoendana na amri ya nne katika zile amri 10, ina umuhimu mkubwa kwa sababu inautambulisha uumbaji wa Mungu. Lakini unapopumzika wewe na mimi siku hii ya Sabato, unatamka kwamba na mimi mwanadamu niliumbwa na Mungu. Kwa zile nadharia za kwamba Mungu hakuumba, Mungu hayupo, zinakuwa zinaondoka kwa yule anayepumzika siku ya Sabato. Usipopumzika Sabato, huwezi hata wewe kukubali kwamba Mungu ndiyo aliyenifanya nini? Aliyeniumba. Kwa hiyo tujitahidi kuwaambia na wengine wapumzike siku hii, kwa sababu ina maana kubwa sana ya uwepo wa kila kitu. Mke wangu anathamini sana siku za kuzaliwa watoto wake kuliko mimi. Yaani mimi naona ni kitu cha kawaida sana. Si wameshazaliwa, si wapo, si tatizo nini? Yaani wanapofikia siku hiyo ni maugomvi yanaanza. Keki, mtoto siku hii, unaambia mtoto mwenyewe hata hajui. Si usubiri akue, kwa anasema mimi mzazi ndio leo nakumbuka. So wakati mwingine ninakubali kwa sababu sasa utafanyaje? Mungu ndio aliyeanzisha kumbukumbu ya uwepo wa pumziko la Sabato. Kwa hiyo na sisi tunapopumzika Sabato, tupumzike tukiwa kifua mbele, tukiwa tuna uhakika. Somo la jioni ya leo linasema ajenda tatu za shetani kuhusu Israeli. Nimesemaje? Sasa ondoa ile Israeli, maana Israeli ni sisi hapa, si ndio? Sema ajenda tatu za shetani kuhusu mimi. Zinakuhusu wewe na zinanihusu nani? Shetani ana ajenda kuu tatu ambazo ndazisema leo. Zinaweza zikawa zaidi ya tatu, lakini hizi tatu katika jioni ya leo tuziangalie, alafu tuone namna ambavyo zina apply, zinafanya kazi katika maisha yetu kila siku. Anashughulika na hizo ajenda kuu tatu. Katika kitabu cha Kutoka sura ya 8 ndipo ajenda hizo tutazipata, sura ya 8, sura ya 9 na sura ya 10. Kutoka sura ya 8, ya 9 na sura ya 10 ana ajenda ambazo alianzia kwazo katika Israeli. Lakini kwa sababu leo tunaongelea Israeli wa kiroho ambayo ni mimi na wewe, ajenda hizi zinafanya kazi katika maisha yetu. Amezielekeza katika maisha yetu. Maana leo hawapo wale Israeli wanaotoka Misri, ila tupo sisi Israeli tunaotakiwa kutoka dhambini na kuingia kwenye raha ya milele, kutoka kwenye uongo Na kuingia kwenye ukweli. Kwa hiyo ajenda hizi zinafanya kazi. Katika kitabu cha Kutoka nimesema sura ya ngapi? Ya 8, tusome mstari wa 28. Msomaji fulani hapa achukue microphone. Aristedi ana macho, kama hana ampatie mwingine. Kutoka sura ya 8 mstari wa 28, ajenda kuu tatu. Wakati Israeli wanaondoka, wamekwenda kuomba ruhusa kupitia Musa. Musa anaambiwa ondoka, nenda kwa Farao, kamwambie nahitaji watu wangu waondoke. Shetani alimpa masharti matatu ama ajenda kuu tatu kuhusiana na hao Israeli, kwamba shughulikeni na hizi ajenda. Ingawa wanaomba ruhusa kuondoka, lakini shughulika na hizi ajenda, hakikisheni hawatoki hapa. Sasa hiyo ndio sehemu ambayo shetani anashughulika nasi leo. Anawaambia malaika zake, hakikisheni hawaondoki hapa. Wanataka kwenda mbinguni, eh? Aha. Kama wanataka kwenda mbinguni, nyie shughulikeni na hapa. Maana leo tunahitaji kwenda wapi? Mbinguni. Wenzetu walikuwa wanahitaji kutoka Misri kuja Kanaani. Sisi tunahitaji kutoka duniani twende mbinguni. Ajenda ni hizi. Anasemaje mstari wa 28 sura ya 8 ya Kutoka?
Farao akasema,
Farao akasema,
mimi nitawapa ruhusa mwende,
kama wanaomba ruhusa kwenda, nitawapa ruhusa waende.
ili mumchinjie dhabihu Bwana
Ili wakamchinjie dhabihu Bwana, maana ndio kilio chao.
Mungu wenu jangwani, lakini
Lakini sikiliza kidogo. Unaposikia maelezo ya mtu anatoa maelezo, akiweka neno lakini, maana yake yale yote aliyoyasema nyuma hayana maana yoyote. Yanayoanzia baada ya lakini ndiyo yenye uzito mkubwa. Mnanielewa vizuri eh? Jamani, mnanielewa?
Ndiyo,
Sasa anasema lakini
hamta kwenda mbali sana.
hamtakwenda mbali sana.
Haya, niombeeni,
Nanyi mkienda huko nifanye nini?
niombeeni.
Niombeeni. Ajenda ya kwanza ni kwamba amewaruhusu kwenda, ila anashughulika nao wasiende mbali sana. Katika kwenda wasiende mbali sana. Yaani anaruhusu tu kwamba wawe Waadventista wa Sabato, lakini wasiingie ndani sana kwenye huu Sabato. Yaani anashughulika tu waimbe, lakini wasiende mbali na hapa. Yaani waimbe tu waishie hapa, maeneo ya hapa hapa tu. Anashughulika kwamba watakaa hapo nje, watashughulika na mambo yao ya kwenda kwenye uinjilisti, lakini wasiende mbali. Yaani waishie tu kwenye vikao, iishie hapo. Hivi mnanielewa vizuri eh? Anasema waende, lakini wasiende mbali sana. Hata wewe ukiangalia, wameruhusu tusome, lakini ukiangalia hatusomi sana. Yaani tunasoma tu ili nisije kanisani nikaonekana sikusoma nikanyanyua nini mkono. Wacheni waimbe, lakini wasiende mbali sana. Wacheni wawe Waadventista wa Sabato, huo usabato wasiingie ndani sana kwenye huo usabato, wawe hapo karibu karibu hapo juu juu tu. Hiyo ni ajenda ya kwanza anashughulika nayo shetani kila siku katika maisha yangu na katika maisha yako. Ndio maana hata wewe unagundua toka umeanza Ukristo hujaenda mbali sana. Ni ajenda anayoshughulika nayo kila siku. Kwa hiyo fanyeni mtakachofanya, lakini wasiende mbali sana. Hiyo ni tahadhari. Kwa hiyo anashughulika hapo. Ajenda ya pili, kwa sababu muda sio mrefu sana na watu wanahitaji kwenda nyumbani. Ajenda ya pili inapatikana sura ya 9 mstari wa 28. Ajenda ya pili, baada ya kuzuia kwamba ni kweli anataka twende, lakini anazuia ukuaji wetu wa kiroho. Yaani ukuaji wetu wa kiroho usiwe ni ule ukiomba mpaka mbingu zinatetemeka. Umekuwepo tu kijana kijana, binti binti, mama mama, mbaba hivi basi, msabato fulani unavaa tu vizuri kama hapa, basi itoshe hapo. Asiende mbali katika hali ya kiroho huyu, alafu atatusumbua huku. Dhibiti.
Simewahi kuona wanaocheza mpira nyewe mna viwanja hapa na Simba na Yanga iko hapa kwenu. Mdhibiti huyu beki, mdhibiti huyu sijui forward asije akapata nafasi ya kufunga. Kwa hiyo kila mtu hapa amepewa wa kumdhibiti asiende mbali sana. Ndipo uliposhika lesoni nyumbani, usingizi ulikuja. Kama ulikuwa una mtoto alisumbua saa ya lesoni, yaani ndiyo saa hiyo umesikia sijui ni nini, ndiyo saa hiyo kuna vipindi vizuri vya TV, kuna mambo haya, yani unazuiliwa kwenda mbali sana katika kuchunguza hili neno. Ajenda ya pili sura ya 9 mstari wa 28 tena.
Anasema muombeni Bwana kwa kuwa zimekuwa za kutosha ngurumo hizo.
Unasoma Kutoka
9 mstari wa 28.
28, hebu soma.
Muombeeni Bwana kwa kuwa zimekuwa za kutosha ngurumo hizo kuu za hii mvua ya mawe. Nami nitawapa ninyi ruhusa mwende zenu, msikae zaidi.
Anasema mapigo yamezidi kuwa makubwa, mvua ya mawe inatuumiza. Sasa muombeni Bwana aitulize, na mimi nitawapa ruhusa itakapotulia hiyo nini mvua. Maana haya mapigo yanakuja kwa sababu mnaombaomba ruhusa ya kwenda. Sasa kwa sababu yamezidi, nitawapa ruhusa, lakini msikae zaidi. Yaani mnapofululiza maefoti, maombi, manini, ni kweli kuna watu wanaachiwa, wanabatizwa, wanakuja, lakini hawakai zaidi, watarudi baada ya muda. Yaani hata wewe ukiangalia toka ulipoanza imani ulikuja na moto, lakini ukukaa zaidi, ulipungua. Ni kwa sababu kuna ajenda zinazoshughulikiwa kila siku kuhusiana na maisha yangu ya kutaka kuonana na Mungu wangu. Hii safari ya kwenda mbinguni, msifikiri unapoingia tu kwenye imani kanisani hapa tayari wewe umeshapata tiketi. Bado umeambiwa waruhusuni waende. Haya mapigo yamezidi sana, mumeomba sana, mmefanya effort sana, mmefunga sana, shetani amepata shida, anaambia waacheni tu akabatizwe, lakini hakikisheni hawakai sana huko kanisani, watarudi huko. Na ninyi mnapomaliza, si unajua hata Israeli walipo mvua ya mawe ilipoisha tu, si pakapoa, shetani akajitokeza tena, anashughulika nao. Kwa hiyo hata sisi effort ikikaribia tunaomba sana, tunafunga, tunashughulika. Lakini baada ya effort tunapotulia, shetani ndio ananyanyua ile ajenda, anaambia niliwaambia wale watu waliokwenda kule wasikae sana, nendeni mhakikishe wanarudi wapi? Huku. Ndio unaanza kuona wanachomoka mmoja mmoja, wanarudi nyuma mmoja mmoja, wanarudi nyuma. Na sisi tunafikiri ni hali ya kawaida. Ni ajenda za shetani kuhakikisha kwamba hakuna mtu atakayeona uzima wa nini? Wa milele. Na hii inaenda mpaka hata wewe wa siku nyingi, hata wewe wa siku nyingi unaofikiri ni wa siku nyingi ndani ya hili kanisa, kuna mahali umesharudishwa. Sijui kama mnanielewa vizuri, lakini kuna mambo yamesharudi nyuma. Unajua unaweza ukawepo kanisani lakini umerudi nyuma, eh? Mnajua hiyo? Umerudi nyuma kwenye maombi, umerudi nyuma kwenye kuimba, umerudi nyuma kwenye ibada ya Jumatano, umerudi nyuma kwenye kufungua Sabato, umerudi nyuma kwenye kufunga Sabato, umerudi nyuma kwenye kusoma lesoni, umerudi nyuma kwenye kuinunua, umerudi nyuma kwenye kwenda kuhudumia nyumba kwa nyumba, yaani umerudi nyuma kwenye kuombea wagonjwa, umerudi nyuma kabisa, tofauti na ulipoanza. Wangapi wananielewa? Ajenda za shetani ni kuhakikisha hatuendi mbali, ni kuhakikisha hatukai sana katika imani. Maana tunasema hapa waje kuimba jamani, watu waje kuimba. Yaani unaweza ukarudi nyuma na uko hapa. Maana wanaorudi nyuma wako wa aina mbili. Kuna anayerudi nyuma ameondoka hapa, yuko nyumbani. Lakini kuna mwingine anarudi nyuma kiimani na yuko hapa pa. Anarudi baadhi ya mambo yamerudi nyuma. Ila anajifariji kwa sababu yupo.
Ila ukiangalia huduma alizokuwa anazifanya zimerudi nyuma nyingi. Amebaki yuko tu hapa, lakini amerudi wapi? Nyuma. Kwa hiyo anasema msiende zaidi